Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Waziri mdogo anayeshughulikia masuala ya siasa Marekani atembelea Tanzania. Moto mkubwa watishia kufanya uharibifu California hapa Marekani. Na katika michezo, Afrika Mashariki yasherehekea medali ya dhahabu katika michuano ya Olimpiki. Karibu mtazamaji katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Fuatana nami kwa dakika 30 zijazo katika matangazo haya. Bila shaka baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za michezo ya Olimpiki inayoendelea huko Tokyo. Hivi sasa basi tuanze taarifa zetu kwamba naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayeshughulikia masuala ya siasa Victoria Nuland yuko nchini Tanzania. Amefanya mazungumzo na Rais Samia Suluhu Hassan na baadaye pia kuzungumza na vyama vya upinzani nchini humo, ambapo pamoja na masuala mengine ametoa rai kwa pande hizo mbili kuwa na mdahalo wa kitaifa juu ya masuala ya demokrasia na utawala wa sheria. Mwanahabari wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam anakuja hapa na maelezo zaidi.
Madam President, what an honor to see you. How are you?
Ni ziara fupi iliyolenga kufanya mazungumzo kuhusu mashirikiano baina ya Tanzania na Marekani katika nyanja za uchumi, usalama, vita dhidi ya COVID-19, haki za binadamu na demokrasia. Katika mazungumzo mahususi na VOA, Nuland ameeleza kuwa katika mazungumzo yake na Rais Samia amemweleza kuwa Marekani inafurahi kuona hatua zinazopigwa na Tanzania katika maeneo mengi ikiwemo uchumi na vita dhidi ya COVID-19. Lakini pia ameeleza kuwa anaamini Tanzania inastahili kuanza kufurahia kukomaa kwa demokrasia yake. Hata hivyo, malalamiko kutoka vyama vya upinzani juu ya uminywaji wa demokrasia na utawala wa sheria ni vyema yakafanyiwa kazi haraka kwa mustakabali wa mafanikio ya Tanzania.
But now we have the difficult situation of Mr. Mbowe. So that's a test.
Lakini sasa tunayo hali hii ngumu ya Bwana Mbowe. Hili ni jaribio kwa wote, serikali kwa maana ya kuhakikisha jambo hili linaendeshwa kwa haraka na kwa kuheshimu sheria na kumtendea sawa kama kiongozi wa upinzani, lakini pia kwa upinzani. Je, kama rais bado anataka kukutana nao, je, wapo tayari kuanzisha mjadala wa kitaifa juu ya masuala ya kisiasa, katiba, kama kwa wakati huu kunahitajika mabadiliko na mambo mengine.
On opening the political space, on pluralism, on the Constitution.
Kuhusu janga la corona, Nuland ameeleza kuwa Marekani hivi sasa inapambana kuimarisha uchumi wake dhidi ya athari za janga hili. Hata hivyo, jitihada hizo pia wanaziweka kusaidia mataifa mengine ikiwemo ugawaji wa chanjo za COVID ili kulimaliza janga hili na hatimaye kuona shughuli zote za uchumi zinafunguliwa kote duniani.
At home, we see our economy growing again. We see people beginning to gather with family and have weddings and celebrate again together.
Nyumbani tumeona uchumi unaanza kuimarika tena, tunaona watu wanaanza kuonana, wanafanya harusi, migahawa inafunguliwa.
The restaurants are open. That's what vaccination does.
Hiyo yote ni baada ya kupata chanjo.
It liberates. And it's also a matter of fairness vis-a-vis your neighbors.
Hivyo ni suala la usawa hata kwa majirani, na kama unataka familia yako kuwa salama ama watoto wako wabaki salama na maisha yarejee kama awali, kapate chanjo.
So, if you want your family to be safe, if you want your kids to be safe, if you want to get back to normal, if you want to get back to a better life, get vaccinated.
Kwa Tanzania, ujio wa naibu waziri Nuland ni ishara njema kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje Balozi Liberata Mulamula, na kwamba hii inaashiria uhusiano mzuri baina ya Tanzania na Marekani.
Wanataka hiyo from aid to trade. Kwa hiyo nayo ameyasisitiza, lakini akisisitiza umuhimu wa kuwa na mazingira mazuri ya uwekezaji ya kusudi makampuni yao yaweze kuendelea kuja.
Naibu Waziri Victoria Nuland amekamilisha ziara yake katika bara la Afrika iliyoanzia nchini Afrika Kusini na Botswana, na leo amemaliza hapa Tanzania. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na waziri mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok ameandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba baraza la mawaziri la Sudan limepitisha bila kupingwa mswada ambao utafungua njia kwa nchi hiyo kujiunga katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC. Rasimu hiyo imeidhinishwa wakati kuna maandalizi ya mkutano wa pamoja kati ya Baraza Kuu la Uongozi na Baraza la Mawaziri Ili kuipitisha kuwa sheria. Bwana Hamdok amesema haki na uwajibikaji ni uti wa mgongo wa Sudani mpya yenye nia ya dhati kwa utawala wa sheria ambayo wote wanataka kuijenga. Maendeleo hayo yanaisogeza Sudan karibu katika mahakama ya ICC dhidi wanaosakwa kwa ajili ya uhalifu wa vita na mauaji ya kimbari Darfur Magharibi, akiwemo rais wa zamani Omar al-Bashir. Mwezi Mei, ICC ilihitimisha uthibitisho wa usikilizaji wa mashtaka ya Ali Kushayb anayeshutumiwa kwa uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya binadamu huko Darfur kati ya mwaka 2003 na 2004. Tangu Agosti mwaka 2019, Sudan imekuwa ikiongozwa na utawala wa mpito wa kiraia ambao ulipata kuleta haki kwa waathiriwa na uhalifu uliotekelezwa Darfur wakati wa utawala wa Bashir. Shirika la madaktari wasio na mpaka MSF limeondoka kaskazini magharibi mwa Cameroon baada ya miezi kadhaa ya kusimamishwa na mamlaka. Shirika hilo la madaktari limesema haliwezi kubaki mahali ambapo hairuhusiwi kutoa huduma kwa watu. Kwa bahati mbaya, hatuwezi kuendelea kuwaweka wafanyakazi wetu katika hali ya kusubiri kwa muda mrefu, kwa hiyo hatuna chaguo isipokuwa kuondoa timu yetu, alisema Emmanuel Lampet, mratibu wa shirika hilo kwa Afrika ya Kati. Eneo hilo ni moja ya sehemu zinazotumia lugha ya Kiingereza ambako kwa miaka 4 limekumbwa na ghasia za umwagaji damu baina ya makundi yenye silaha na maafisa wa usalama wa serikali. Takriban watu 300 wamekufa na wengine karibu milioni 1 wamekimbia nyumba zao kaskazini magharibi na maeneo ya magharibi tangu ghasia zilipoanza. Serikali ya Cameroon mwezi Desemba iliamuru MSF kuacha shughuli zake kaskazini magharibi, ikiishutumu kwa karibu na makundi yenye silaha katika eneo hilo. MSF ambayo ni moja ya mashirika yasiyo ya kiserikali yanatoa huduma za afya bure katika eneo, limesema watu walilipa gharama kubwa juu ya hali hiyo. Naibu waziri wa mambo ya nje Wendy Sherman ameliambia jopo la Seneti Jumanne kwamba utawala wa Rais Biden unaunga mkono kufuta idhini ya bunge ya mwaka 2002 kuidhinisha vita nchini Iraq, akisema kuwa kamwe si muhimu tena kwa Marekani au maslahi ya usalama wa taifa wa Marekani huko nje. Lakini baadhi ya maseneta wa Republican walieleza wasiwasi wao wakisema kufuta kile kinachojulikana kama mamlaka ya vita kutapelekea ujumbe usio sahihi kwa maadui kama vile Iran. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Cindy Saine.
Miaka 19 baada ya bunge la Marekani kuidhinisha uingiliaji kati wa jeshi la Marekani dhidi ya kiongozi wa wakati huo Saddam Hussein, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje katika Senate Bob Menendez ameliambia jopo kwamba kuidhinisha matumizi ya jeshi dhidi ya Iraq inayojulikana kama AUMF limepitwa na wakati.
Perennial challenge. Hearing of the Senate Foreign Relations Committee will come to order. Let me start by thanking our esteemed witnesses for It simply makes no sense to keep an authorization.
Haina maana kuendeleza idhini dhidi ya Iraq.
The Biden administration
Utawala wa Biden umeeleza bayana kupitia sera rasmi ya hali ya utawala kwamba haitegemei idhini iliyotolewa kwa AUMF mwaka wa 2002 kwa kuendeleza operesheni au kutumia mamlaka mengine kama ilivyokuwa msingi wa AUMF ulivyofanya kwa vitisho vilivyotokana na Iraq ya Saddam Hussein.
policy that it is not AUMF or detention terms of the AUMF
Naibu waziri wa mambo ya nje Wendy Sherman alieleza bayana kwamba utawala wa Biden pia unaunga mkono kufuta uidhinishaji wa kijeshi wa mwaka 2002.
The fact is, the 2002
Ukweli ni kwamba AUMF ya mwaka 2002 kamwe si muhimu hivi sasa kuwalinda watu wa Marekani kutokana na ugaidi, kujibu mashambulizi kwa wanajeshi wetu au vituo vyetu, au kuhakikisha usalama na ulinzi wa watu wetu. Rais ana nyenzo nyingine kufanikisha malengo haya.
Lakini baadhi ya maseneta wanapinga kufuta idhini hiyo, ikiwemo mwanachama wa juu wa Republican James Risch.
Coupled with troop reductions across the Middle East.
Ukichanganya na upunguzaji wa wanajeshi kote Mashariki ya Kati, nina wasiwasi mkubwa kwamba kufuta idhini ya 2002 ya AUMF kutatuma ujumbe usio sahihi wa utawala. Nadhani sisi sote tuko tayari kupeleka ujumbe kwa Irani na washirika wetu katika eneo hilo.
Seneta mwingine Mrepublican amepinga vikali.
We shouldn't have 1,000 troops in Mali.
Hatuna haja ya kuwa na wanajeshi 1,000 nchini Mali. Hatuna haja ya kuwa na wanajeshi 1,000 nchini Somalia. Hatuna haja ya kuwepo katika nchi 14 tofauti. Lakini kama tunabadilisha mabadiliko yote ya idhini ya mwaka 2001, Bado ni mapana vya kutosha kutafsiriwa kuwa wanajumuisha sehemu nyingine tunazohusika.
Rais Joe Biden amesema kuwa kikosi cha mapambano cha Marekani nchini Iraq kitamaliza shughuli zake ifikapo mwisho wa mwaka huu, na pia anaondoa wanajeshi wa Marekani huko Afghanistan baada ya miaka 20 kuwepo huko. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na sasa Idi Ligongo anatuletea mkusanyiko wa habari zingine za dunia kutoka studio zetu.
Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara amejitenga baada ya kukutana na mtu ambaye amekutwa na maambukizi ya COVID-19 kwa mujibu wa ofisi yake. Mpaka sasa jina la mtu huyo aliyekutana na rais akiwa ameambukizwa virusi vya korona halijatolewa. Rais Ouattara anawasihi raia wa Ivory Coast kuchanjwa huku wakifuata kanuni za afya zilizowekwa kukabiliana na janga la korona. Kama kujitenga huko kutachukua muda zaidi, rais hatashiriki maadhimisho ya uhuru wa taifa lake Agosti 7. Nigeria imerekodi maambukizi mapya 505 ya COVID-19 na vifo vitatu. Hali hii imetokea wakati serikali ikiwa tayari imeyaweka majimbo 6 katika hali ya tahadhari ya uwezekano wa kutokea wimbi la tatu ambalo linazua hofu. Kituo cha Nigeria cha kukabiliana na magonjwa NCDC kinasema maambukizi mapya yaliripotiwa katika majimbo 14 ikiwemo Lagos kwa kuwa na kiwango kikubwa cha maambukizo. Ongezeko hilo linahusishwa na virusi hatari vinavyosambaa kwa kasi vya Delta. Mpaka sasa Nigeria imeandikisha maambukizi 175,264 huku idadi kamili ya vifo ikiwa ni watu 2,163. Wakati hayo yakitokea, madaktari wa hospitali za serikali wamegoma kutokana na kucheleweshewa mishahara yao na marupurupu, wakati hospitali ikifungua vituo vya kutenga watu walioambukizwa COVID-19 ambavyo vilikuwa vimefungwa. Kesi inayowahusu wanasiasa wawili wa upinzani wa Belarus imeanza kwa furaha mjini Minski. Muandaji wa maandamano Maria Kolesnikova na mwanasheria wa upinzani Maxim Znak walifunguliwa mashtaka mwezi Septemba mwaka jana kwa uchochezi na kuhatarisha usalama wa taifa. Kama wakikutwa na hatia katika shauri hilo, kila mmoja anaweza kufungwa gerezani miaka 12. Belarusi iliingia katika maandamano ya umma mwaka jana yaliyochochewa na uchaguzi ambao kwa kiwango kikubwa uliaminika kuwa si wa halali na kumpa ushindi Alexandra Lukashenko. Maandamano katika mitaa yaliendelea kwa wiki kadhaa baada ya kura zilizodaiwa kuibwa za Agosti 9 ambapo Umoja wa Ulaya EU na Marekani hazikukubali kuwa uchaguzi ulikuwa huru na haki. Na Papa Francis ameanza kazi zake za kawaida za kila wiki kukutana na umma mwezi mmoja baada ya kufanyiwa operesheni. Wakati wa ibada iliyokuwa ikisubiriwa ya Jumatano, amezungumzia maadhimisho ya mlipuko katika bandari ya Beirut na kueleza kuwa siku moja atatembelea Lebanon. Papa Francis alitembea bila ya kusaidiwa kwenda kwenye jukwaa la ukumbi wa Vatican kabla ya kukaa kwenye kiti chake na baadaye kuhutubia waliofika, wakijumuisha waliokwenda kwa ajili ya ibada na watalii ambao walikuwa wamevaa barakoa ikiwa ni kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Karibu na mwisho wa ibada iliyochukua takriban saa moja, Papa Francis alizungumzia mlipuko wa Beirut na kuwaombea waathirika, familia zao na wale wote waliojeruhiwa pamoja na waliopoteza makazi yao na kazi kutokana na milipuko.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hizo kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni. Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako. Bado tuna mengi ya kukuarifu ikiwemo kinachoendelea kwenye bunge la Marekani. Kama ujuavyo, pia leo ni siku ya Jumatano. BMJ Muridhi anajiandaa kipekua pekua kwa ajili ya kutetea yale masuala ya sayansi na teknolojia. Lakini vile vile bado tunafuatilia kwa karibu kuhusu michuano ya Olimpiki inayoendelea Tokyo, Japan. Tutakuwa na Sunday Shomari katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na tunaanza na taarifa. Msukumo wa kurejesha haki ya kupiga kura kwa mamilioni ya wahalifu waliopatikana na hatia umeshika kasi katika miaka karibuni na kusababisha kuwepo kwa makundi makubwa ya wapiganaji ya wapiga kura wapya yenye uwezekano wa kushawishi matokeo katika majimbo muhimu kama vile Florida, Iowa na Kentucky. Mwandishi wa VOA Catherine Gibson anaripoti kutoka Washington DC, moja ya maeneo matatu ambayo kwa sasa wahalifu wanaotumikia vifungo vyao wanaweza kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Ni sura anayoifahamu katika ujirani anaoishi kwenye eneo la kusini mashariki mwa Washington DC. Corey Knight anatumia siku alizonazo kuwasaidia wahalifu wa zamani kujenga tena maisha yao. Hatua mpya katika mchakato huo kuhakikisha kwamba wahalifu hawapotezi maoni yao katika jamii. Mwaka 2020 Washington ilijiunga na Vermont na Maine kama maeneo pekee nchini Marekani ambapo wahalifu walio gerezani wana haki ya kupiga kura. Knight, ambaye aliongoza juhudi za kurudisha tena haki ya kupiga kura, anasema ni muhimu sana kwa watu weusi.
So the power of vote, which we see is in numbers, right?
Nguvu ya kura ambayo tunaiona ni idadi sawa, na hicho ndicho kinawatia wasiwasi watu. Sawa, watu weusi wengi wetu tumefungwa, na hivyo basi, ikiwa sisi sote tutakusanyika na kupiga kura, tutakuwa na aina fulani ya kuwazuia kutufunga midomo yetu.
Trying to close our mouth.
Wapinzani wanasema wahalifu walio gerezani wakati huu wameamua kuachana kabisa na mchakato wa jinsi jamii inavyojiendesha.
Individuals who are convicted of serious crime.
Watu ambao wamehukumiwa kwa uhalifu mkubwa na ambao wanatumikia kifungo gerezani wameonyesha kuwa hawako tayari kufuata kanuni na sheria ambazo tumeziweka kama jamii. Kwa hivyo basi, kwa nini unawapa uwezo kupitia upigaji kura kuamua ni sheria na kanuni gani ambazo wanasema hawatazizingatia?
Are ones that they say they're not going to abide by.
Wapinzani wengi wanakubali kwamba wahalifu wanapaswa kurudishiwa tena haki zao mara tu wanapokamilisha hukumu zao na kulipa faini. Mchakato huu upo katika majimbo 27, lakini mchakato huo haukuwa rahisi sana huko Florida, ambako ni sehemu ndogo tu ya wahalifu milioni 2 wa zamani wataweza kuamua wanadaiwa kiasi gani ili waweze kulipa faini zao kwa ajili ya kupata fursa ya kupiga kura.
As offensive as it was to me what the state
Pamoja na kwamba imekuwa inakera sana kwa upande wangu kile ambacho serikali imekuwa ikijaribu kufanya katika vipengele vya kuzuia haki ya kupiga kura, lakini kilichonichumbua sana ni kwamba serikali haikuweza kuwapa wahalifu wa zamani jibu sahihi juu ya deni wanalodaiwa, ada, gharama za mahakama na pia fidia.
Sak Hatme, mshirika mwenza wa Free Our Vote, ili kuwapa wahalifu takwimu waweze kujifunza ni kiasi gani wanadaiwa na serikali, ikiwapatia wahalifu 20,000 wa zamani uwezo wa kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2020 katika jimbo la Florida. Tukirejea hapa DC, Knight anafanya kazi ya kurudisha haki katika majimbo ambayo pia yana idadi kubwa ya watu ambayo ni New York na California.
Kwa kweli tunataka kusaidia kwa kila njia kuhakikisha kuwa tunaweza kuwasaidia watu weusi kuwa na sauti ya kurudishiwa haki zao za kibinadamu.
Katika miongo miwili iliyopita, nusu ya majimbo ya Marekani yamebadili sheria za upigaji kura kwa wahalifu, lakini zaidi ya wahalifu wa zamani milioni 5 bado wamezuiwa kupiga kura kote nchini. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Tukiwa bado tuko Marekani, maelfu ya wafanyakazi wa zimamoto wanajiandaa kwa ajili ya moto mkubwa wa msituni huko California hapa Marekani, wakati hali mbaya ya joto inarejea ikitishia kuwaka moto utakaokuwa mkubwa sana. Zimamoto waliweza kuokoa nyumba na sehemu kubwa yenye moto, lakini onyo la hali ya tahadhari liliongezwa leo Jumatano mchana hadi Alhamisi kwa sababu ya hali ya joto na ukavu huku kukiwa na upepo mkali unaovuma. Hali hiyo inaweza kusukuma moto katika mbao na majani, hasa eneo la kaskazini na kaskazini mashariki, na kusababisha moto mkubwa. Moto wa Dix ulivuka mstari katika maeneo machache Jumanne na kusababisha maagizo ya ziada ya uokoaji kwa takriban watu 15,000, maafisa wa zimamoto wamesema. Moto umetishia maelfu ya nyumba na kuharibu nyingine 67 na majengo mengine tangu ulipozuka Julai 14. Ulidhibitiwa kwa asilimia 35. Naam, na ikiwa ni Jumatano, kama ilivyo ada yetu, tunakujuza yaliyotokea katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Kampuni ya China ya kutengeneza simu ya Huawei imezindua simu yake mpya kabisa ya smartphone muundo wa P50 iliyotengenezwa kwa kutumia vifaa na teknolojia ya kisasa na ya simu za mkononi. Na kama anavyoeleza ripota wetu wa masuala ya teknolojia BMJ Muriithi, simu hiyo ambayo inatumia mfumo wa Harmony OS inatarajiwa kutoa ushindani mkubwa kwa simu nyingine. Basi nampisha BMJ Muriithi kutuarifu zaidi.
Baada ya kipindi kigumu kibiashara, kampuni ya Huawei ambayo iliathiriwa pakubwa na uamuzi wa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump wa kupiga marufuku bidhaa zake kuuzwa hapa Marekani kutoka mwaka 2019, hatimaye imezindua simu ambayo wataalamu wa teknolojia za simu wanasema itaipatia ushindani mkubwa kampuni ya Apple. Ni Huawei P50 Pro ambayo ina kamera yenye nguvu zaidi, skrini kubwa lakini nyepesi kuliko ya simu za zamani, na betri inayodumu kwa muda mrefu zaidi kuliko simu zingine zote ambazo zimewahi kutengenezwa na kampuni hiyo. Aidha, simu hiyo ina nafasi kadhaa za kuweka vigae vya chips ambavyo huongeza uwezo wake wa kutekeleza majukumu mbalimbali. Pamoja na simu hiyo ya hadhi ya juu, kampuni hiyo pia ilizindua simu nyingine kama hiyo lakini ambayo haina uwezo mkubwa kama P50 Pro iitwayo P50. Ni simu ambayo bado inatumia lensi aina ya Leica na ina pixel milioni 50 kwenye moja ya kamera zake, darubini na lensi kubwa za pembeni ambazo zinaweza kuvuta picha kwa mara 5, huku P50 Pro ikiwa ina uwezo wa kuvuta picha kwa kutumia digital zoom kwa mara 200. Lakini hata kabla ya uzinduzi wa simu hiyo, muundo mpya wa simu ya Huawei P tayari ulikuwa unasifiwa kwa uwezo wake wa kupiga picha za kipekee kwa kutumia teknolojia ya picha maarufu kama imaging. Mkurugenzi mkuu wa biashara wa kampuni ya Huawei Yu Chengdong anasema kwamba simu hiyo ina uwezo zaidi ya iPhone 12 Pro Max ambayo ilizinduliwa mwezi Oktoba mwaka jana na kampuni ya teknolojia hapa Marekani ya Apple.
潜望式的长焦镜啊，这个 潜望长焦镜头能支持我们智能手机屏幕上的
Simu hiyo inatumia chip ya kampuni ya Qualcomm Snapdragon 888 na prosesa itwayo Kirin 9000 iliyo na uwezo wa kutumia mfumo wa 5G.
更大。
Kando na hayo, kwa kutumia teknolojia mamboleo ya kubashiri ya AI, simu hiyo inamsaidia mmiliki wake kujua ni maeneo gani yaliyo na signal hafifu na hivyo kujitayarisha ipasavyo.
头，尤其这次我们引入了3.5倍光学变焦的 1700 万的 潜望 式的长焦镜头，啊，这个 潜望长焦 镜头能支持我们智能 手机Pro 200倍 的变焦范围。
Kwa mfano, tunapoingia kwenye eneo lenye signal nzuri, kila mtu anaweza kupata spidi nzuri kwenye simu. Lakini tunapojua kuwa kuna eneo lenye udhaifu huko mbele, tunafanya utabiri wa mapema wa AI na simu itaweza kupanua ramani.
我 们看一下我 们西上光学还原，我们用 视频变焦，大家 看一下我 们的细节，相 比 iPhone 12 Pro Max 可以 看到细节要好很多。
Kwa hali hiyo, wakati wa kupitia kwenye eneo lenye signal dhaifu, simu zingine hazitafanya kazi, lakini yetu itaendelea kuwa na signal nzuri.
Aina zote mbili za simu zitaendeshwa na mfumo wa Harmony OS 2.0.
AI 加的
Yu anasema zaidi ya watumiaji milioni 40 wamebadilisha mfumo wao na kuwa wa Harmony OS 2.0 tangu ulipozinduliwa mapema mwezi Juni mwaka huu, na ni mfumo uliobuniwa kufanya kazi kwa kushirikiana na vifaa vingine vya Huawei kama vile runinga, vifaa vya sauti na simu za zamani za smartphone. Simu ya Huawei P50 Pro tayari imeanza kuuzwa kwa dola za Marekani 1240, huku ile ya kiwango cha chini kidogo ya P50 ikiuzwa kwa takriban dola 930.
最新 的华为
Hata hivyo, simu za kwanza kuuzwa zitawafikia wateja tarehe 12 mwezi huu wa Agosti. Kampuni hiyo imeeleza kwamba hivi karibuni simu hizo pia zitapatikana kwa masoko ya nchi zinazoendelea, zikiwa ni pamoja na zile za bara la Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Basi mwenzangu Sunday Shomari anaendelea kutupasha yale yanayoendelea Tokyo kwenye michuano ya Olimpiki katika dawati la michezo. Sande, karibu.
Asante sana Mary Mgawe, mambo yanaendelea kule Tokyo. Katika kona ya michezo tunaanza basi na mbio za mita 800 wanawake, ambapo Peruth Chemutai wa Uganda ameandika historia kwa nchi yake kwa kuwa mwanamke wa kwanza kabisa kushinda medali ya dhahabu katika Olympic pale aliponyakua medali hiyo katika fainali za kuruka mita 3000 kuruka viunzi huko Tokyo hii leo. Alimaliza mbio zake kwa kutumia dakika 9 sekunde 1.45 na kuweka rekodi mpya ya kitaifa ya Uganda. Naye Courtney Frerichs wa Marekani alipata medali ya fedha katika kutumia dakika 9 sekunde 4.79, wakati Mkenya Hyvin Kiyeng alitoa medali ya shaba akitumia dakika 9 sekunde 5.39, wakati Mekdes Abebe wa Ethiopia alimaliza wanne kwa dakika 9 sekunde 6.16. Wanawake wengine wawili wa Afrika, Beatrice Chepkoech wa Kenya ambaye ndiye anashikia rekodi ya ulimwengu na Zerfe Wudman walimaliza wakiwa nambari 7 na 8. Basi historia imewekwa pale. Wakati huo huo, kwa upande wa wanaume nchini Kenya walitawala fainali za mita 800, wakati Emmanuel Kipkurui Korir alishinda medali ya dhahabu kwa dakika 1 sekunde 45.06 akifuatwa karibu na mwenzake Cheruiyot Rotich ambaye alishinda medali ya fedha katika dakika 1 sekunde 45.23, wakati Patrick Bodek wa Poland alichukua medali ya shaba akimaliza kwa dakika sekunde 45.39. Naye Nijel Amos wa Botswana alimaliza mbio hizo katika nafasi ya 8. Kwa upande mwingine, tukienda kwenye ndondi 1 2 3, upande wa wanaume uzito wa kilo 57 uzani wa fedha, bondia wa Ghana Samuel Takyi pekee ametolewa barani Afrika, lakini ametoka na medali ya shaba kwa kuweka rekodi pekee kwa bondia wa kupeleka medali hiyo katika nchi yake katika muda wa miaka 27. Samuel alipata medali hiyo akipoteza pambano la nusu fainali dhidi ya Marekani mwenye uzoefu Duke Ragan kutoka hapa Marekani kwa pointi 4-1. Na katika mbio za mita 800 pia wanawake ameibuka Athing Mu wa Marekani. Mkimbiaji huyu machachari kijana mwenye umri wa miaka 19 tu amekuwa mvuto mkubwa ambaye tayari amewakamata mashabiki. Aliweka rekodi ya ushindi wa kihistoria michuano hiyo kwa kuwa Marekani wa kwanza kushinda michuano hiyo ya mita 800 tangu mwaka 1968. Familia ya dada huyu Mu inatoka kule Sudani Kusini, na Mu ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha A&M cha Texas. Alimaliza akitumia dakika 1 sekunde 55.21. Rekodi yake ni bora mpya Marekani. Na kufikia hapo nakamilisha Olympic Round, nirudi kwako Mary Mgawe.
Shukran Sunday Shomari, naona muda umetutupa mkono, lakini pongezi kwa dada wa Uganda kujinyakulia medali ya dhahabu. Na kushukuru mtazamaji kwa nasi siku ya leo. Tuonane tena kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Mary Mgawe na tembelea mitandao yetu. Alamsik.